Wanaokwenda kwa waganga wanaenda kuabudu kabisa, na kule kuna taratibu za ibada za huko, kuanzia mapokezi, mawasiliano na mganga na yale atakayoyafanya, huduma atakazozitoa, zote hizo ni utaratibu wa ibada kwa shetani, kwa sababu kilichokupeleka hapo unamwamini shetani, na kwa hiyo unasikiliza kila kinachozungumzwa, kila unachoelekezwa. Mtu mzima kabisa kabisa, unakuta mtu mwingine yani amesoma mpaka kuta zikabomoka shuleni, lakini anaambiwa vua suruali, inama, mtu na ndevu zake. Vinafanywa vituko, na jinsi vituko vinavyokuwa vya ovyo zaidi ndio inaonekana hiyo ibada imekolea. Hizo ndizo ibada za kishetani. Wewe unafikiri ibada za kishetani za namna gani? Unakuwa na shetani wewe. Kokote unakoingia kutafuta ushauri, kutafuta msaada ambao si Yesu Kristo na Mungu Baba yetu ambaye ametuokoa tuliyompokea Yesu Kristo, hizo ni ibada za kishetani na zinafanyikia mahali popote kulingana na mahali na mazingira husika. Sasa nimesema haya, nataka kujumuisha kutoka kwenye kutafsiri misamiati niende kwenye kipengele kingine muhimu. Na naomba unisikize leo kwa makini, kwa sababu ninayokuambia sisemi kwamba hayako popote, lakini hayapatikani kwa urahisi, na si ajabu ndio unayasikia kwa mara ya kwanza kanisani, si ajabu, lakini si kwamba ni mageni, hayasemwi na kuna sababu nyingi za kutokuyasema. Sasa majumuisho nataka kusema hivi, wachawi na waganga ni idara moja, ila ni vitengo tofauti, lakini ni idara moja, vitengo tofauti. Ni kama mawakili na mahakimu. Wakili mahakamani anaweza kawa anamtetea mteja wake, na hakimu anauliza maswali kama vile yani wakili yuko kwa mteja kabisa, lakini kweli wakili na hakimu lao moja. Wachawi na waganga ni idara moja, taaluma ni ile ile, ila utendaji ndio vitengo tofauti ambavyo shetani ameviweka katika mfumo wa kuteka binadamu, wakidhani wakienda kwa waganga wanapata msaada wa kulindwa au kutibiwa kwenye uchawi, wakati ukweli huyo mganga ndiye mchawi huyo huyo. Na ukitaka kujua kwamba mganga ndiye mchawi huyo huyo, atakwambia umelogwa. Ehe, sasa tufanyeje? Kwamba sasa mimi nitakupa dawa ya kumdhibiti. Sasa unamdhibitije? Si lazima umdhuru. Kwa hiyo kama mganga anatoa dawa ya kudhuru kwa kisingizio cha kukufungua wewe, ujue kwamba ufundi ni ule ule. Kwa hiyo waganga, ila sasa tukija kwenye mfumo wa kidini sasa, ili muweze kuelewa vizuri, maanake nikishia huku wengine hamtaelewa. Ngoja nikwambie, kwa Yesu tuna watu wanaitwa mitume. Zungumzia wa kisasa, lakini nazungumzia wa kibibilia. Kuna watu wanaitwa mitume na kuna watu wanaitwa manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Sasa hawa mitume ndio ambao wana mamlaka ya kutumia jina la Yesu likafanya miujiza ya kuharibu kazi za shetani. Sasa wachawi ni sawa na mitume, sio wa Yesu. Hawa ni mitume wa shetani. Kama Yesu alivyo na mitume wake wanaotumia mamlaka ya jina lake, wachawi ni mitume wa shetani wanaotumia jina la shetani. Umeelewa hapo? Wachawi ni mitume wa shetani wanaotumia mamlaka ya kipepo ya kudhuru wengine. Sasa waganga Watunguli. Wao ni makuhani na manabii wa Ibilisi. Ni kitengo cha ukuhani na unabii. Ukuhani wanaendesha ibada za kutumia makafara mbalimbali, lakini pia wanatumia ufundi wa kuagua, kutabiri. Kule kuagua na kutabiri ndio unabii wa shetani. Ukuhani ndio ibada ile ya makafara, ndio kazi ya waganga watunguli. Wanafanya kazi, ni makuhani na manabii wa Ibilisi. Kwa hiyo ukienda kwa mganga, umeenda kwa kuhani wa shetani, utaabudu na pia utatabiriwa mambo yako. Na hii ndio inayofanya watu wengi wanakuwa washirikina. Wamekuwa mbali na Mungu, hawana imani kwa Mungu, imani kwa Yesu Kristo, wamepitia changamoto, wanatafuta ufumbuzi, wanakwenda kutafuta kwa waganga ambao ni makuhani na manabii wa shetani. Na kweli kule wakifika wanatabiriwa mambo yao binafsi. Kwa hiyo washirikina ni wateja na waumini wa waganga. Umeelewa hapo? Washirikina ni wateja na waumini wa waganga. Na nataka nikwambie washirikina wako wengi, na baadhi yao mko humu ndani. Sasa na wengine mmekuja kishirikina, sio kiibada, kishirikina. Mnakuja ili mtabiriwe mambo yenu binafsi. Na kwa sababu shetani ameona hilo soko limekuwa kubwa, amewaachilia sasa, ameruhusu waganga wabadili wavae uniform ya unabii ili watu wakatabiriwe kwa jina la Mungu kwa maneno, na kwa sababu yanayotabiriwa yanaonekana ni ya kweli, kwa sababu hao wanaotabiri wamekasimishwa mamlaka na pepo wachafu wa utabiri wa uaguzi. Nitayazungumza kidogo baadaye kidogo hapo. Kwa hiyo washirikina ni wateja na waamini wa waganga. Sasa kwenye hii idara ya uchawi kuna vitengo vitatu. Kwa haraka nasema hivi ili uelewe, ili tunapokwenda kuomba ujue kwamba unahitaji, kwa sababu ninapozungumza hivi kuna baadhi yenu mahali mlipokwama. Lazima tu kuna mahali utajikuta kwa mimi nimekwamia hapa. Kitengo cha kwanza katika uchawi ni cha nguvu za giza. Kitengo cha nguvu za giza ambacho hicho sasa kazi yake ndiyo kutumia mamlaka ya kipepo ya kushambulia na kutesa na kuonea watu, uhai wao, kutishia uhai wao, kutishia maisha yao, afya zao. Kazi yake ni hiyo, kitengo cha nguvu za giza. Na Kitengo cha pili ni kitengo cha maarifa ya giza. Maarifa ya, ninaposema nguvu za giza, kabla sijaenda kwenye kitengo cha pili, nitakupa mfano wa wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri wanaelekea Kanaani, walipitia kwenye nchi ya huko kwa Moabu. Kulikuwa na mfalme anaitwa Balaki ambaye alipojua kwamba wana wa Israeli wanapitia katika nchi yake, akamuita nabii mmoja anaitwa Balaamu aje kuwalaani wana wa Israeli ili wasipite katika nchi yake. Kwenye Hesabu 22:1 mpaka 11, 23:11 na 24 mstari wa kwanza kuna maandiko yanayozungumzia huyo nabii Balaamu alivyokuwa anajaribu kuwalaani wana wa Israeli baada ya kuwa amepewa zawadi na mali nyingi na mfalme Balaki, lakini kila akitaka kulaani badala yake anabariki. Kila akitaka kulaani badala yake anabariki. Na huyu Balaamu anaitwa nabii, lakini alikuwa mchawi, kwa sababu mchawi anatumia maneno ya laana. Sehemu kubwa ya uchawi ni maneno ya laana, na baada yale maneno ya laana yanatumiwa na pepo wachafu kutekeleza hizo laana zilizotamkwa dhidi ya wahusika. Kwa hiyo nguvu za giza kazi yake ni kulaani, kuharibu mpaka kuua. Sehemu ya pili ni kitengo cha maarifa ya giza kwenye idara ya uchawi. Maarifa ya giza. Haya maarifa ya giza ndio ule uganga wa kuagua au wa kutabiri au wa kusema mambo yale ambayo muhusika akiambiwa anashangaa, huyu mtu amejuaje? Lakini kumbe amejua kwa sababu ya pepo wa utambuzi. Tunajua kisa cha Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 16, yule kijakazi aliyetabiri habari za Paulo na wenzake kwamba hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiria injili ya wokovu, na akafanya hivyo siku nyingi mpaka wakati Paulo alipofunuliwa akakasirika, akamkemea yule pepo akamtoka, na akawa ameua biashara ya watu, na ikawagharimu bakora za kutosha tu mpaka wakatupwa gerezani. Sasa hayo ni maarifa ya giza. Kwenye uchawi kuna nguvu za giza, kuna maarifa ya giza ndio uganga. Alafu cha tatu ni mafanikio ya giza, na hapa ndipo watu wengi wanapokwamia. Hapa mafanikio ya giza, kwa sababu shetani anajua watu wanataka kufanikiwa bila kutoka jasho. Kwa hiyo hiki ni kitengo cha kuwawezesha hao washirikina. Kuna wanaotaka utajiri, kuna wanaotaka vyeo. Kwa mfano zinafika kampeni za serikali za mitaa na mwaka kesho kuna uchaguzi mkuu, basi waganga ndio wanakuwa na wateja wa kutosha. Alafu kuna wengine wanatafuta umaarufu, na hasa katika michezo, muziki, maeneo yote ambayo watu wanakutafuta washabiki. Na kuna wengine wanatafuta kupendwa, kutafuta kupendwa. Nilikuwa napitia kwenye mitandao ya kijamii nikakuta kuna kituko kimoja, akasema la, hii kali.
Mama ameenda kwa mganga kienyeji, anataka mume wake ampende, akapewa dawa, akaenda akamlisha, bwana akageuka joka. Na anaonekana ameshika hilo joka, alafu kila mtu anamkimbia. Kila anakokwenda na hilo joka lake, kila mtu anamkimbia. Na anasema anatakiwa aende kwa huyo mganga ili akampe dawa ya kumrudisha mume wake. Sasa hawezi kupanda hata gari na joka lake. Sasa kwamba ni sawa hicho kisa au si sawa, maana kwenye mitandao kuna hadithi nyingi za kutunga, lakini pointi kubwa nataka kueleza, huyu anataka kupendwa na mume wake, badala ya kuvaa vizuri akapiga perfume, akaswaki vizuri, akajifanya kijana, akaanza kumpetipeti mume wake, eti anaenda kutafuta dawa ya kupendwa. Kazi ya kupenda yeye imemshinda, anatafuta msaada. Sasa huko sio kupendwa. Kama mtu anakupenda bila kutumia hiari yake, huko sio kupendwa, huko ni kuloga. Na kuna wengine, acha hao sasa, kuna wengine mimi sijaolewa, sijui nina nukusi gani. Unakwenda, unatakiwa usafishwe nyota, nyota yako iliibiwa. Ndio maisha hayo, ndio maisha hayo, ndio maisha hayo. Una tatizo fulani ambalo hujui sababu yake ni nini, kwa hiyo unatafuta ufumbuzi kokote, unaishia kwa huyo. Na hutaenda kwa mganga asikwambie jibu. Hata kwambia hii siwezi. Ukisikia anakwambia hii siwezi, si kwamba ameshindwa, anataka kumpa dili mwenzake kwamba hii kwa fulani ndiko ndiye anaweza. Wanapeana mafanikio ya giza. Na hii wengi wetu hatuko salama katika eneo hili. Si kwamba mtu anakwenda kule ili awe mchawi, Si kwamba anakwenda kule ili amwabudu shetani, Anakwenda kwa sababu atapata kujua shida ni nini na huenda akasaidiwa kwenye hiyo shida. Ndio maana anakwenda usiku ili asionekane kwamba anakwenda huko, au anatumia mazingira ambayo hataki ajulikane. Na hayo ndiyo maisha ya ushirikina. Baada ya kusema hayo, sasa tuje kwenye silaha zetu za ushindi dhidi ya uchawi na uganga. Maana huko kote nilikuwa nakupa picha ya uchawi, uganga na ushirikina, kwamba ni mfumo wa maisha ya utamaduni wa shetani duniani. Tafiti zilizofanywa miaka 4 iliyopita katika bara la Afrika, inaitwa South Sahara ya kusini, nchi 19 zilifanywa utafiti ambazo zinaamini katika uchawi na ushirikina. Tanzania ikaongoza kwa asilimia 93.
Yaani Watanzania 93% wanaamini katika ushirikina na uchawi. Nchi ya pili iliyofuatia ni Kameruni, 76%. Nchi mbili jirani Uganda na Kenya, moja ina 27%, Uganda na Kenya 29%. Yaani wa Kenya na Waganda kwa habari za kuamini ushirikina asilimia yao ni ndogo. Tanzania milioni 50, 93% ni washirikina. Huu ni utafiti uliofanywa na taasisi ya kimataifa ambayo haina conflict of interest, haina mgongano wa kimaslahi. Sasa mimi nilipopata huo utafiti niliangalia upande wa pili wa Kenya na Uganda. Nikaenda kwa sababu pia kuna utafiti ulishafanyika ambao na mimi nilihusika kwenye utafiti huo miaka 6 iliyokuwa imepita. Kwenye utafiti tulifanya utafiti kati ya Uganda na Kenya juu ya idadi ya watu wanaotambua na kukubali utendaji wa Roho Mtakatifu, wanaoamini katika wokovu na kukubali utendaji wa Roho Mtakatifu. Asilimia kwa Uganda ilikuwa na 80% ya Waganda wanaamini katika utendaji wa Roho Mtakatifu. Kenya ni 63% wakati huo. Kwamba Wakenya wote 63% wanaamini katika huyu Roho Mtakatifu tunayezungumza habari zake hapa, kuamini kazi zake, maombi kwa jina la Yesu, kutoa pepo na nini. Wakenya ni 63% wakati huo, na Waganda 80%. Na nilipokuwa nafanya utafiti huo Uganda kule enzi hizo, siwezi kujua sasa hivi sasa. Enzi hizo mtu anaye, yani kila mtu ni praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Yani kila mtu utafikiri ameokoka, kila mtu ameokoka. Yani mtu anaye asiyeokoka anaona aibu kujitambulisha kwamba hajaokoka. Tanzania mpaka sasa mtu anaona aibu kujitambulisha kwamba ameokoka. Umeelewa hiyo? Uganda mtu anaona aibu kujitambulisha kwamba hajaokoka. Kwa hiyo ilipopata hiyo ripoti ya kwamba 93%, ndio sababu nina hasira kwamba nchi yetu haiwezi kuendelea kuwa ya kipagani wakati tupo Tanzania tuliookoka, tuliojazwa Roho Mtakatifu na tumefanya kazi hii kwa miaka mingi. Siwezi kwenda mbinguni na 93% ni wapagani. Nataka kubadilisha historia hiyo kuanzia wakati huo nilipokasirika mpaka sasa. Ndio maana tumeamua sasa kupiga debe kwa ajili ya wokovu na ujazo wa Roho Mtakatifu hadharani, ili Yesu Kristo ajipatie watu kutoka katika idara ya uchawi na ushirikina, waje kwake, wakutane na nguvu halisi za Roho Mtakatifu, waonje wokovu wa Yesu Kristo, waonje wema wa Yesu Kristo, waonje nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ni halisi. Lakini unaweza kuona kwamba hata pamoja na kazi tunayofanya kutangaza, wanaokuja ni wangapi?
Si kwamba watu hawasikii, si kwamba watu hawasikii, wanasikia. Kwa nini? Kwa sababu ni watumwa wa Ibilisi, na wengi wao ni washirikina. Wanaogopa. Wengine sio kwamba wanaogopa shetani, wanaogopa kwamba wakiacha ushirikina hawatafanikiwa. Wakati hata hicho wanachosema ni kufanikiwa sio kufanikiwa, ni utumwa. Kwa sababu mafanikio yale, masharti yake, gharama ya masharti yale, mbali na kwamba unakwenda jehanamu ukifa, mbali na kwamba bado hunufaiki sana na hayo mafanikio, ila tu kwa kuonekana kwamba umefanikiwa, lakini unaishi maisha ya utumwa. Ibada za kishetani ni ngumu kuliko za Kipentekoste. Jamani, hapa kwani kuna shida gani hapa? Hapa tuna masharti gani hapa zaidi ya kuambia uishi maisha ya utakaso? Hatuna masharti, lakini kwa shetani yako masharti, na masharti yanaambatana na dhabihu na kafara. Ukisema toeni sadaka hapa, unakuja jamani, sadaka si lazima tutoza pesa. Lakini kwa waganga mnatozwa bila hata kuhoji, mnatozwa bila hata kuhoji. Afadhali wanaotozwa pesa tu. Je, unatozwa damu? Maana viwango vya mafanikio ya shetani vinakwenda kulingana na aina ya utajiri au mafanikio unayoyatafuta. Hakuna cha bure. Kila fanikio lina sharti lake, lazima likugharimu nafsi yako. Na mimi nakwambia shetani ni muhuni. Atafika mahali fulani atakufanikisha, atakufanikisha, alafu atafika mahali fulani atakulipua. Atakulipua, anakusubiria tu. Kwa sababu shetani ni anafurahia sana ukatili. Wote wanaomtumikia kwa masharti ni kwa sababu wanaogopa kufa, lakini bado watakufa. Wanachokiogopa ndicho kitakachowapata. Sasa kufa si shida. Kufa unaenda wapi? Unakufa unakwenda kuzimu aliko mwenyewe. Kwa hiyo mateso yanaendelea kuliko hata uliokuwa nayo duniani. Shida zako ambazo shetani anazitumia kukufanya mtumwa wake ni kwamba hana majibu halisi ya kweli. Majibu yake ni mazingaombwe. Kama huna mtoto atakwambia utapata mtoto, lakini huyo mtoto si mtoto. Kama ni mume utapata mume, lakini huyo mume si mume. Kama ni kazi utapata kazi, lakini hiyo kazi ni kazi hewa. Yaani matokeo yake hutayaona. Unaweza ukawa na vitu vinavyoonekana, una VX yako nzuri nini na kisuti na nini, na watu wakikuona kutetemekea, hey, jamani jamani jamani, lakini huku nyumbani unalala chini ya sakafu. Yaani kuna namna unashughulishwa wewe mwenyewe mpaka unasema hii tabu gani? Kwa nje unasifiwa, huko mwenyewe kukiwa usiku unatamani usiwe usiku. Asubuhi kukicha unasema sijui kama kutakucha. Huna amani na kila saa una madeni. Afadhali udaiwe mtu na pesa za kawaida kuliko madeni ya shetani. Madeni ni zile yale masharti yake. Kuna viwango vya masharti ambavyo ukishafikia, ukivikiuka vinakugharimu adhabu. Na ndio maana watu wanakuwa ni waoga kuondoka kwa shetani. Sasa nakutangazia mchana wa leo, mimi nimemtumikia Yesu Kristo kwa miaka 40 sasa, na sio tajiri sana, lakini pia sio maskini. Hilo la kwanza. Mambo yote niliyomuomba Mungu nikiwa kijana, Mungu alinipa. Mungu alinipa. Niliomba mke, Mungu akanipa. Nikaomba, naomba Mungu mke utakayenipa awe ni mke anayekucha wewe, ambaye hata nitaabisha nyumbani, alafu awe mzuri, nisihangaike sana kuangalia wanawake wazuri wengine. Na Mungu akanipa. Sasa unaweza kusema kwamba sio mzuri tu rafiki yangu, lakini we muangalie tu. Kiukweli muangalie tu. Kila kiamko tafikiri ni msichana, kila kiamko tafikiri ni msichana. Hiyo ni kwa sababu yangu mimi. Ndio tumezeeka, lakini hatujachakaa. Hatujachakaa. Nikaomba Mungu anipe watoto, Mungu akanipa watoto. Sasa Si kwamba nilifanya kilicho bora ndio Mungu akanipa. Niliweka nadhiri kwamba Mungu, nimejitoa kukutumikia maisha yangu yote. Naomba nisiishi kwa hasara. Naomba nisiishi kwa hasara, niishi kwa faida, niwe mfano. Watu wakiniangalia, wakiona maisha yangu wajifunze. Si wajifunze kwangu, wajifunze kwako. Wakutafute wewe ili wafanikishe kama ulivyonifanikisha mimi. Nasema hivi kueleza hivi, si kwamba wachawi mimi sikuwa siwafahamu. Nishawahi kwenda kwa wachawi, tena wenyewe wazito sana, wazito sana. Kwa hiyo nawafahamu wachawi, nawafahamu waganga, nafahamu masharti yao. Lakini Yesu akaniokoa nikiwa kijana, kabla sijazama sana huko. Ndio maana ninaposema nawafahamu, nawafahamu kwa sababu nimewahi kuwepo huko. Sijawahi kuloga, lakini kwa sababu nilikuwa natafuta mafanikio, maarufu, Ndio hivyo hivyo tu, kwani kuna kitu kingine? Mafanikio, maarufu, mafanikio, maarufu, mafanikio, maarufu. Lakini nilipompokea Yesu Kristo, Yesu Kristo akaniambia, nimekuteua, utakuwa chombo changu, wewe utanitumikia. Nikasema mimi huyu, mimi huyu, Akanijaza Roho Mtakatifu. Toka aliponiita na kunifanya mtumishi wake, nimesafiri dunia nzima, robo tatu ya dunia nzima kwa ajili ya imani hii. Nimefika mahali ambapo nisingeweza kufika tena, si kwa gharama zangu. Mpaka ninapozungumza hivi sasa, tamaa yangu sio kwenda popote, tamaa yangu mimi ni kwenda mbinguni. Na hapa duniani sio kumiliki mali, ni kuonyesha Yesu Kristo anaweza kujibu maombi yako na mahitaji yako kwa jina lake, yakaja kwa wakati wake na ukatosheka kutoka kwake ukiwa umejaa amani, furaha ndani yako, bila kuwa mtumwa wa mtu. Mimi sio mtumwa wa mtu yeyote. Hakuna anayeniagiza, anayeniambia amka, lala, simama, kainame, tema mate mara saba. Mimi nimejaa Roho Mtakatifu, ninaomba katika Roho, nikiwa na raha, nikiwa na furaha, nikiwa na amani. Hayo ndiyo maisha, maisha ya ushindi. Haina maana kwamba sina changamoto. Ziko changamoto na zinakuja nyingi tu, lakini kwa taarifa yako huwa zina bounce. Zinakuja, zina bounce. Zinakuja, zina bounce. Na katika kila changamoto ambayo ilikusudiwa kunidhalilisha au kuniaibisha au kuniondoa, huwa mwisho wake ni ushindi, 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 na shetani anashangaa. Haya maisha sio maisha yangu kwa uwezo wangu na kwa ujanja wangu. Ni kwa sababu nimezaliwa na Mungu. Mungu ni baba yangu, Yesu Kristo ni mwokozi wangu, na Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu. Nina ushirika na Roho Mtakatifu. Na kwa maisha haya mchawi yeyote hachezi na mimi. Wanajua na wameshajaribu. Siku moja wachawi walikuja nyumbani kwangu. Mimi nilikuja kusimulia na mtu mwingine usiku. Wakasema ngoja twende nyumbani kwake huyu tukamshughulikie. Wakaingia mpaka ndani, wakaingia mpaka sebuleni. Mimi na mkangu tumelala chumbani. Sasa wakati wanataka kuja chumbani, yani huyu anayesimulia sasa, ambaye nikuja kusimuliwa na mtu aliyemsimulia, akasema sasa twende huko aliko. Ghafla wakaanza kucharazwa bakora, wakatimka ndani ya nyumba, wanacharazwa bakora, wakaruka ukuta, wanacharazwa bakora. Sasa mtu mmoja ambaye ni kwani mshirika wa hapo kwenye hizi nyumba za kujenga jenga hizi nyumba za kujenga pia kujenga jenga hizi. Kwa hiyo wakati anajenga na hao wengine wanasema bwana yule Gamanywa bwana hapana, kule kule hakuna kwenda tena. Kule kule kwenda tumekula bakora, hatuwezi kwenda tena. Yeye anasikia, ndiye akaja akatoa taarifa kwamba kuna wakati wachawi walikuja wakala bakora. Mimi nikiwa nimelala sina habari. Sasa afadhali hao walikula bakora, lakini wako ambao huwa wanashughulikiwaga kinamna yake. Kinamna yake. Na mimi nikiwa nimelala usingizi, mimi ninajua kulala usingizi kwa raha. Muulize mke wangu. Nikisema nataka kulala, sihangaiki, sijui na utafuta tafutaje. Nikisema nalala, hapo hapo unakuja. Nalala, alafu naraha. Nikiamka, Haya ni Maisha ya raha. Wengine hiyo raha hawana, hawalali usingizi, hata wakitaka kulala hauji. Ni kwa sababu wako mahali ambapo si salama. Sasa ziko silaha tatu na kwenda kukushirikisha mchana wa leo. Silaha tatu. Silaha tatu. Silaha ya kwanza dhidi ya uchawi. Kwanza nataka uelewe kwamba unaposema silaha, huu msamiati ni wa kibibilia. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 3 mpaka 5 nasoma. Maana ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu ni za mwili, si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo silaha zetu, silaha za vita vyetu, kuna vita. Vita kati yetu sisi na nani? Na shetani na malaika zake, ambao mitume wake ni hao wachawi, manabii wake ni hao waganga watunguli. Umeelewa? Lakini Mungu ametupa silaha, na silaha ya kwanza, hii ni silaha ya kinga, ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa nini damu ya Yesu? Ukisoma Galatia 3:13 imeandikwa, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Kwa Efeso 1:7 nasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Unasikia hiyo? Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, hiyo damu ya Yesu ilitukomboa katika shina la laana zote ambazo zimetokana na kuanguka kwa binadamu wa kwanza. Na damu ya Yesu imetolewa ili kila anayempokea Yesu Kristo anatoka kwenye laana zote, balaa zote, mikosi yote, nuksi zote, anaingia katika ufalme mpya, mfalme uliojaa furaha na upendo na amani. Ukiwa umempokea Yesu Kristo, umeokoka. Damu ya Yesu Kristo ndiyo kinga yako ya kutokulogwa, kwa sababu imani yako katika Yesu Kristo imeshikana na dhabihu ya damu ya Yesu. Kuna ulinzi maalum kwa ajili yako uliye ndani ya Yesu Kristo, ambao unatenda kazi kwa kazi ya ukombozi Yesu aliyofanya. Ndio maana kuokoka ni lazima. Kuokoka ni lazima, kwa sababu katika wokovu ndipo unapoondoka katika mazingira yote hatarishi ya laana, na uchawi ni kitengo cha laana kwa wahusika ambacho kina nguvu za giza ambazo zinashambulia wasiokuwa na kinga ya damu ya Yesu. Kwa hiyo ukizaliwa mara ya pili, ukampokea Yesu Kristo, ukafanyika mtoto wa Mungu, uko chini ya ulinzi wa damu ya Yesu. Ndiyo maana akasema hiyo ndio imani yetu ya kushinda uchawi. Yesu alikwisha kubeba laana zote na hakuna anayeweza kukudhuru wewe kwa sababu yoyote, kwa sababu sababu zote zimekwisha kulipiwa fidia na Yesu Kristo. Shetani hana tena mamlaka juu yako ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana ya basi sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wote walio ndani ya Yesu Kristo, kwa maana sheria ya uzima imenitenga na sheria ya dhambi na mauti. Damu ya Yesu. Sasa wengine huwa wanasema kwamba tuitie damu ya Yesu itulinde. Hatuitii damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipo, inafanya kazi yake, ili mradi wewe uhusiano wako na Yesu ni salama. Njia pekee ya kuitia damu ya Yesu ni meza ya Bwana. Tunaposhiriki meza ya Bwana, hapo ndipo tunapoitia damu ya Yesu. Na maana yake ni kwamba damu ya Yesu inatusaidia sisi kukumbuka kwamba tumeokolewa, Tumekombolewa. Hakuna tena hukumu ya adhabu juu yetu tena. Na shetani ili akuumize anatumia ujinga wako. Usichojua, akijua kwamba hujui, anatumia mlango huo kukuonea. Lakini ukijua haki zako, ukijua haki zako, haki zako ziko ndani ya Yesu Kristo. Damu yake imekwisha kutolewa kwa ajili yako. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mlozi atakayetupa jini wala atakayetupa dawa wala atakayekuja kwa namna yote kinyume na wewe. Hata ukipewa sumu, hata ukipewa sumu, anasema katika Marko 16:17, hata wakinywa sumu za kichawi hazitawazuru kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Silaha ya pili ni jina la Yesu. Hii ni silaha ya mashambulizi. Hii ni silaha ya mashambulizi. Anasema kwa jina langu, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. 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 Si kwamba watapunga pepo, si kwamba watazungumza na pepo, si kwamba watawaomba wa pepo, jamani, kwa nini mnamsumbua? Mnataka nini? Tuwape nini? Sisi hatupungi pepo, tuna mamlaka ya jina la Yesu ya kufukuza pepo. Kwa jina la Yesu Kristo tunatoa pepo, tunatoa pepo, tunatoa pepo. Kwa jina la Yesu tunatoa pepo. Pepo wachafu hawana mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo pepo wote wanashughulikiwa, pepo wote hawana maswali, kwa sababu tumepewa mamlaka na Yesu Kristo mwenyewe, na amesema mtakanyaga nyoka, mtakanyaga nge na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitakachowazuru. Hakuna kitakachowazuru. Hakuna kitakachowazuru. Waambieni wachawi wote, waambieni waganga wote kwamba tuna jina lipitalo kila jina, ambalo kila ulimi lazima ukiri na kila goti litapigwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hili jina ni tishio, hili jina ni tishio. Wachawi wanalijua, waganga wanalijua, wanajua uwezo wake, wanajua nguvu zake. Ni jina lipitalo majina. Kila jina linalotajwa lililo na nguvu, jina la Yesu liko juu ya majina yote, liko juu ya majina yote. Hakuna jina jingine, hakuna jina jingine, hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Hii ni silaha tuliyopewa. Hii ni silaha tumepewa. Hii ni silaha tumepewa. Hii ni silaha tumepewa. Hii ni silaha tumepewa. Umepewa wewe uliyemwamini Yesu Kristo. Umepewa wewe uliyemwamini Yesu Kristo. Huhitaji kutumia nguvu zako, huhitaji kutumia misuli yako, huhitaji kutumia akili zako. Tumia jina, tumia jina. Liamini jina, liamini jina, liamini jina linatosha. Liamini jina linatosha. Jina la Yesu linatosha. Jina la Yesu linatosha, linatosha na litaendelea kutosha. Silaha ya tatu, silaha ya tatu ni kuomba katika roho, kuomba katika roho, kuomba katika roho. Waefeso 6 mstari wa 18 anasema kwa sala zote Na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Unaombaje katika Roho? Unaomba katika Roho baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, anakupa karama ya kunena kwa lugha. Hiyo karama ya kunena kwa lugha ni lugha isiyojulikana. Imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 2. Nasema maana yeye anenaye kwa lugha, yani lugha isiyojulikana, hasemi na watu bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Hapa ndipo kuna siri ya kuomba katika roho. Mungu alijua na anajua sisi hatumuoni shetani, hatuoni mapepo yanavyojishughulisha dhidi yetu, hatuoni wachawi wakifanya vikao vyao na waganga, hatuoni mikakati ya kutuhujumu wanayofanya, lakini Roho Mtakatifu anaona. Anaona kila mkakati, anaona kila njama, anaona kila mbinu mbaya, anaona. Lakini na yeye ili kuonyesha kwamba yuko juu zaidi ya shetani, amemtuma Roho Mtakatifu akae ndani yetu, ili tunaponena kwa lugha isiyojulikana, hata shetani mwenyewe hajui tunasema nini, hata mapepo hajui tunasema nini. Kumbe Roho Mtakatifu anapeleka habari zetu za siri kuelezea mbinu za shetani anazozifanya dhidi yetu, na Roho Mtakatifu akisha kuwasilisha hizo kwa Yesu, Yesu anaagiza malaika zake wanakuja kuwashughulikia kabla hawajaanza utekelezaji. Mbinu zao zinasambaratishwa, wanashangaa imekuwaje. Kumbe unapoomba katika Roho, Roho Mtakatifu anapeleka habari za siri za kuzimu zinazosukwa dhidi yako ambazo wewe huzijui wala huzioni, lakini Roho Mtakatifu anaona, anaongea na Yesu Kristo kwa lugha isiyojulikana kwamba huyu Amina, kwamba huyu Asha, tazama shetani amemkusudia, anataka kuharibu maisha yake, anataka kuharibu uhusiano wake na ndoa yake, anataka kuharibu kazi yake, anataka kuharibu mambo ambayo yatamletea uchungu. Lakini sasa shetani amekusudia mabaya. Yesu Kristo anasema Amina ameniamini, Mwajuma ameniamini, na kwa sababu ameniamini, malaika sasa hebu shughulikia hicho kikosi cha shetani kule kuzimu kwenyewe, sambaratisha hiyo mipango, sambaratisha hiyo mikakati. Kuna kazi za shetani zinaharibiwa unapoomba katika Roho. Kuna kazi za shetani zinadhibitiwa unapoomba katika Roho, maana unaomba mambo ya siri katika roho yako, mambo ambayo shetani hajui, mambo ambayo wachawi hawajui. Ndio maana wanapiga vita tusinene kwa lugha, kwa sababu wanajua tukinena kwa lugha hawataelewa tunaomba nini. Kwa hiyo hawatajua siri zetu. Wanataka tuombe kwa Kiswahili ili wasikie, wajifanye kujibu maombi yetu kana kwamba wao ndio Mungu, au kuzuia maombi. Nataka nikwambie mchana wa leo, Roho Mtakatifu anataka kukuvika nguvu na uweza kwa karama ya kunena kwa lugha. Useme mambo ya siri katika roho yako, mambo ambayo shetani hatasikia, hatajua. Wewe hata ukibabaishwa, kwa nini unanena neno? Kwa nini unasema lugha isiyojulikana? Mwambie nasema na Mungu wangu, na mambo ya Mungu wangu hayakuhusu. Mambo yangu na Mungu hayakuhusu. Ndio maana nasema kwa lugha. Ukisema kwa lugha, shetani anakasirika, mapepo yanakasirika, na wakati mwingine yanashurutishwa, yanasambaratishwa kwa sababu umesema kwa lugha. Usiache kusema kwa lugha, usiache kusema kwa lugha, usiache kusema kwa lugha. Hiyo ni silaha, ni silaha ya maangamizi kwa kazi za kuzimu. Kusema kwa lugha ni silaha ya maangamizi kwa kazi za kuzimu. Tukisema kwa lugha kila wakati tutamdhibiti shetani. Kila anachokipanga ataonekana kama anataka kufanikiwa, lakini ghafla kinabatilika, ghafla kinaingiliwa. Shetani anasadikiwa ana theluthi ya malaika aliyowafanya waasi Mungu. Lakini kama shetani ana theluthi moja, ujue Mungu amebaki na theluthi mbili. Kwa hiyo kwa taarifa yako, kila pepo mmoja wa shetani anakabiliwa na malaika wawili wa Mungu. Kila pepo mmoja wa shetani anakabiliwa na malaika wawili wa Mungu. Kila pepo mmoja wa shetani anakabiliwa na malaika wawili wa Mungu. Na hao malaika wawili wa Mungu wana nguvu, kwa sababu malaika mmoja ni sawasawa na malaika 1000 wa shetani. Nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake.
Yaani natamani ungeona katika roho, ungeona katika roho jinsi tulivyo na ulinzi, jinsi tulivyoheshimiwa, jinsi tunavyolindwa. Usingefanya upuuzi unaofanya, usingefanya upuuzi unaofanya, usingefanya huo upuuzi, usingefanya huo upuuzi. Tusimame. Kama upo hapo unayetaka leo kutoka katika utumwa wa shetani wa dhambi pamoja na ushirikina, na wewe ni mwathirika wa waganga wa tunguli na masharti ya waganga, ili damu ya Yesu Kristo iweze kuwa kinga yako, inabidi ufanye toba, na toba hiyo ni ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako. Maombi nitakayoomba kwa ajili yako yatakuwa yamekuweka salama.